Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Akhil mushahid wa ukhtil mushahida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kipindi ambacho tunacho hewani kwa sasa ni kipindi kinazungumzia hadithu almuamalat, hadithi za muamala kwa ujumla, taamul ma al-akharin, vipi utataamali na wenzako kwa vizuri. Leo anwani yetu ya kipindi nazungumzia kwamba alislamu wan nadhafa, Uislamu na usafi. Uislamu ni usafi. Usafi, napozungumzia usafi, usafi ala jumlatihi au ala jumlatiha an-nadhafa, kwa usafi wake wote kwa ujumla, katika moyo, usafi wa tabia, usafi wa muonekano, usafi wa kila kitu. Na ndio maana Allah, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambacho Mtume kwamba amezungumza kwamba katika masala ya usafi sehemu kubwa ni usafi wa moyo. Moyo ukiwa msafi, sehemu zako zote zinakuwa mbaya. Lidhalik qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema kwamba inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ajsamikum walakin yanzuru fi qulubikum wa a'malikum. Hapa anazungumzia usafi wa moyo kwamba Allah haangalii sura zenu, Allah haangalii muonekano wenu, lakini sehemu kubwa anaangalia kwenye moyo. Moyo ukiwa msafi, vitu vingine vyote vinakuwa vizuri. Kwa maana moyo ukiwa msafi, wewe ni mcha Mungu. Na tuondokane kwamba na ile mafuhumu kwamba usafi, kwamba mcha Mungu lazima awe mchafu mchafu. Wacha Mungu katika miongoni mwa sifa za ukubali mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amehimiza kwamba alislam nadhif, Uislamu ni msafi. Usafi hapa si hukumu kwa usafi wa nguo, usafi wa kila kona. Na ndiyo maana kwamba katika kauli ya Mwenyezi Mungu alipokuwa anazungumza kisa cha Qarun, alipomtaja Qarun mpaka kaja akasema inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu, mpaka la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarhin, usifurahi kwani Allah hapendi watu wenye kufurahi. Fakharaja ala qaumihi fi zinatihi, akawatokea watu wake na mapambo aliyokuwepo nayo, haiba, muonekano mzuri. Wakati mwingine twaupaka matope Uislamu, au wakati mwingine unaonekana kwamba kuwa mchafu mchafu ndio ucha Mungu, kumbe hapana. Uislamu umetutaka tuwe wasafi wa nguo, tuwe wasafi wa mazingira, tuwe wasafi wa tabia na vitu vyake, vitu vyote tuwe vizuri, ili liyabluwakum ayyukum ahsan amala. Tumepewa mitihani ili kuonyesha kwamba nani atakayefanya vizuri vizuri katika kila kitu. Hivyo tusisahau kwamba kuona kwamba usafi utakaopelekea watu wengine, hali ya kuwa usafi ni wa kwetu sisi wenyewe Waislamu. Shukran, nikutakia katika kipindi kingine kijacho, ili tuweze kusikiliza kuendana na vipindi vingine vinavyofuata. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.